Bana, hakuna kitu ambacho kinafurahisha sana kama kumpata mwenza ambaye anakujali kwenye shida na raha. Hilo ndo jambo ambalo kila mmoja anatamani, lakini pia ndo ndoto ya kila mmoja kumpata mwanaume au mwanamke ambaye atakuwa na yeye kwenye shida na raha. Na hadi leo hii ni kama wiki mbili zimepita tangu Niffer akamatwe, na kuanzia siku ambayo amekamatwa ambayo ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 10, of course tumejionea jamaa huyu anaitwa OG ambaye ni mume halisi kabisa wa Niffer. Huyu jamaa amejitoa sana kuanzia kipindi kile, ametupa taarifa vizuri kabisa, lakini pia inasemekana kwamba huwa anakwenda mara kwa mara kumjulia hali Niffer na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo sisi wa Tanzania tunafurahia sana kuona kwamba Niffer amepata mwanaume na nusu. Lakini pia kitu ambacho kimetufurahisha zaidi, jamaa ameacha shughuli zake za uuzaji wa simu na vitu kama hivyo, na amededicate muda wake wote huu sasa hivi anapromoti biashara ya mke wake. Bana, hili ni jambo ambalo Watanzania wengi sana huko mtandaoni wanamsifia jamaa na wanasema kweli huyu mwanaume Niffer alipata. Hajampendea pesa, hajampendea umaarufu, amempenda Niffer kama Niffer, ndio maana kwenye shida na raha wako pamoja. Unakumbuka kuna kipindi ilikuwa ni mwezi wa 5 kama sio mwezi wa 4, Niffer alishawahi kuposti kwamba yeye na mapenzi basi, na ilisemekana kwamba huyu jamaa pamoja na Niffer ni kama wameachana na vitu kama hivyo. Lakini inasemekana kwamba Niffer na huyu jamaa huwa wanagombana, wanarudiana, wanagombana, wanarudiana. Na basi ukiwa na mapenzi ya namna hiyo, ujue kabisa kwamba mapenzi hayo ni ya kweli, ni mapenzi ambayo yalipangiwa yawe hivyo, na pengine Niffer pamoja na OG ni mume na mke milele. Bana, jambo hili limetufurahisha sana kuona OG sasa hivi anaingia dukani kwa Niffer, anauza mafuta, atauza perfume, atatangaza vizuri kabisa na watu wengi wanampongeza. Ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram pale ya OG Accessories, ndio jina ambalo anatumia Instagram, OG Accessories, utaona namna ambavyo Watanzania wanampongeza sana huyu jamaa na wanasema kweli huyu jamaa ni mwanaume ambaye ana mapenzi ya kweli na nusu na Niffer. Unajua angekuwa ni mtu mwingine hapo pengine tayari angekuwa ameshakimbia sasa hivi, au angekuwa na enjoy na wanawake wengine sasa hivi na vitu kama hivyo, lakini jamaa bado yuko vizuri kabisa na anajitahidi kuwa na Niffer. Bana, nikushukuru sana. Mimi naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.